Baada ya kuitengeneza dawa yangu hii kwa sababu ya michanganyiko ya mimea 13 ambayo mimea yenyewe ni mimea mizuri kweli kweli, na mingi ipo katika athar, katika hadithi, katika Qur'ani. Kwa kweli mimi niseme Mwenyezi Mungu ataendelea kubaki kuwa karimu, na hii ni naatu ya karimu kweli kweli, ni sifa yake imetangaa. Mwenyezi Mungu ni mkarimu, hakuna mkarimu zaidi yake. Ametuumba kama viumbe na akatuletea neema, na neema ni matunda aliyotuletea. Dawa yetu ile tulivyoitengeza, tukaitengenezea chupa, tukaiweka humu, tukaifunika vizuri, tukaipa na stika, tukaita dhuful jinsia lirijal. Inatibu nini dawa yetu? Huimarisha misuli ya uume, na hilo ndo tatizo. Dhofu jinsia tutaieleza, lakini anasema shekhe, hii ni dawa nzuri dhidi ya nguvu za kiume, na imechorwa mbaba akasimama hivi, inaonekana ndo nguvu hizo. Huongeza hamu ya tendo. Hata mimi nakubali kwa 100% mimi nakubali katika hamu ya tendo. Hutibu mgongo na kiuno, hili nakubali. Hutibu ngiri na chango, hilo nakubali. Husafisha mkojo na kuzalisha kwa wingi homoni, nakubali. Ila kuna mengi hayajaandikwa, nafikiri yasingetosha. Ambayo hayajaandikwa, inatibu ugumba na utasa kwa mwanamke na kwa mwanaume. Kitu chengine ambacho bado hapa hakijaandikwa, nilichokiona mimi, mashallah, ina combine mambo mengi, inaongeza mpaka zile nguvu za kina baba. Nguvu za kina baba inaongeza, inastarehesha, na hii ikitumiwa vizuri basi inasababisha mtu anapenda kurudia lile tendo mara kwa mara, na ndio raha yenyewe ya dunia. Wanasema hivi, maisha ni mambo matatu. Haya mambo matatu yasikusumbue. Ukiwa haya mambo matatu yanakusumbua, we huna maisha. Jambo la mwanzo in your life every day, njaa isikusumbue. Mpaka we ule ukakope, sio mpaka we ili ule mpaka ukanyang'anya na likikusumbua akili haikai, usingizi ya uji, utakujaje usingizi shekhe? Mtoto ajala, we hujalala, usingizi unakujaje? Mwenyezi Mungu so what? Jambo la ili uwe na maisha, pakulala pasikusumbue. Hii unalala 6 kwa 6 nini, chumba cha IC, hayo mengine, lakini alimradi pakuweka ubavu, hata kama unatandika mkeka, lakini kwako. Na kama unaishi nyumba ya kupanga bado hujafika kwako, au unaishi sijui kwa nani. Mara nyingine unaambiwa kile chumba leo anko bwana, kuna wageni wamekuja, kwa hiyo utaenda kulala sebuleni au utaenda kuegesha kwa gari kwa ajili ya. Huu ni mtihani mkubwa. Jambo la tatu katika maisha yako, matamanio yasikusumbue. Kwanza huo unapo pa kupeleka matamanio. Unaye bibie, kama ni bibie anaye mume, kwa sababu kama hunapo, heshima yako siku moja itashuka, utakuja kubaka wewe, utakuja kushindwa, utakuja kutongoza mke wa mtu. Kwa hiyo lazima uoe au uolewe, na ukishaoa hiyo shughuli iwezekane, isikusumbue. Sallu ala nabii. Isikusumbue bwana. Itakusumbua vipi? Vyakula vyote vya Kiislamu ni tiba. Je, unaonaje vile vyakula vilivyopendelewa tukavichanganya kwa formula tuliopewa ikawa kitu kimoja kama hiki? Utakuwa mzuri daima. Na tendo la ndoa bwana, ndo maisha yenyewe. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu akikujalia kiungo chako ni kizuri, haukushambuliwa sijui na masukari sijui na uko sawa. Alhamdulillahi rabbil alamin. Unaiona neema ya dunia, una mke uliomtarajia na mambo unayo meno ya kula. Sasa mtu mwingine atauliza, shekhe, sasa hii dawa hii ni tiba tu au ya muda? Je, ina madhara? Haiwezi kwanza kuwa na madhara kwa sababu ni dawa ya kiasili, vyakula.
Na hii ni tiba, ikishatibu imetibu. Na mwingine anajiuliza, sikuwa hivyo zamani, kwa nini nimekuwa hivi? Maradhi tu, kama mtu kuumwa kichwa. Mbona ulivyoumwa kichwa hujai kusema kwa nini sijai kuumwa zamani? Ni kwamba inaonekana. Tena hapa nifanye kwa kunong'oneza, inaonekana. Yaani mwanaume akifeli hayo mambo anachanganikiwa kuliko. Sijui kwa nini tunachanganikiwaga namna hii. Tena nikupe taarifa, unavyozidi kuchukua tension ndio unavyozidi kukosa nguvu. Yaani lile tukio likikupata, relax brother. Tena mtu anachukua, shekhe, nitapona, nimehangaika. Utapona, relax. Usiwe na tension kubwa. Sio kwamba ukifeli tu siku moja siku mbili ndio unakimbiwa. Dawa zipo bwana. Uwe na sukari uwe huna sukari, kwa sababu yenyewe ina tiba za sukari. Au humwamini Allah, fihi shifau linnas. Vitu vingine kabisa ni shifa. Mtume humwamini asema haba sauda shifa likulli da. Sasa kama wewe umesababishwa na sukari, haba soda imo. Mtume anasema inatibu kila kitu. Sina sukari ni ugonjwa. Asali imo, inatibu kila kitu. Ugumba utaondoka insha Allah. Hii bwana ni dawa nzuri, inamsisimua mtu, na mimi nimeishuhudia matumizi yake dawa hii. Unakunywa kijiko kutwa mara tatu. Kwanza yenyewe hii dawa hii hata ukimuonesha mkeo au mtoto wako inshallah huikuti. Make ni tamu. Yaani unaweza ukasema itanitibu, manake tamu kweli kweli. Yaani ni tamu mashallah, na ni tamu mambo yake. Tena sasa dawa hii huwa mtu nikimpa namwambia, shekhe, kafanye uchokozi, kakae tu pale watu wanapopita kwa wingi, kama ni msikitini, alafu kila anayepita muonjeshe. Shekhe, hii dawa ya nini? Mfanyie tu hata mwambie we kunywa tu. Mwambie tu hata dawa ya kifua, huongopi kwa sababu hata mambo ya vifua yapo ndani. Mwambie hii kifua kifua, uone kesho asubuhi atakufuata. Shekhe, ile dawa umetoa wapi ile? Kwa nini? Amesema kifua tu. Mambo mengine mimi nini mzee wangu sema? Unaitaka au umeichukia? Anaitaka kopo nzima, hata kopo 20. We kopo 20 hizi unaenda kufungua duka. Matumizi yake mil'aqa wahida sabaha wa dhuha wal masaa, mil'aqa one spoon. Asubuhi unachukua kijiko kimoja unajaza kama hivi. Usisahau kusema bismillah. Tokea inatengenezwa hii, tokea inatengenezwa hii ilitengenezwaga kwa bismillahir rahmanir rahim. Juzi kuna rafiki yangu mmoja kanaambia nije kuzungumzia utukufu wa bismillah. Jamani, bismillah ni ismullahi a'zam. Ukitaka kulala, bismika Allahumma amutu wa ahya. Ukitaka kula, bismillahi wa ala baraka. Kila kitu bismillah. Ukitaka kuingia msikitini, bismillahi wa salatu wassalamu ala rasulillah, Allahumma iftah li abwaba rahmatika. Sayyidina Nuhu katengeneza bonge la boti, jahazi, meli hilo, kaeka injini, kaeka mskani, kaeka nini. Sema ya Rabbi, sasa muda umefika. Ignition yake switch iko wapi? Mimi nataka ni start wake. Ambia bismillahi majreha. Hiyo ndio ignition yake switch hiyo. Sasa na wewe ukila sema bismillahi. Hata kama si Muislam sema tu bismillahi, haina ugomvi jamanini. Bismillahi wa ala barakatillah. Unakunywa. Mwenyezi Mungu nipe shifa ya Rabbi. Mwenyezi Mungu ataka sababu tu upone, upate watoto na wewe ufurahi, upone mshipa, ngirimaji hii inasaidia. Unakula bismillahir rahmanir rahim. Jaza vizuri bwana kijiko. Namna kama hii. Tena mimi sijakijaza, unakijaza vizuri. Utaona mashallah ufuta ndani yake. Kwanza inanukia. Mashallah. Basi mara nyingi hata kama una njaa unashiba. Hata ukiona njaa. Alhamdulillah. Hii ni hatua ya kwanza. Yaani inavyofiti tumboni, yaani ni kitu kidogo, lakini unahisi kama umekula kitu kikubwa. Ndani ya nusu saa tu unaona masha Allah inaanza kufanya kazi ndani yake. Ndani ya nusu saa inaanza kufanya kazi vizuri kabisa. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mchana tena unachukua kijiko chingine unakula.
Usiku tena unachukua kijiko kingine. Juzi mtu mmoja alinipigia simu akasema, bwana, mtoto wetu mdogo amepatwa na ile shida ya ngiri maji, mshipa umemshuka. Watoto mara nyingine, mtoto mchanga tunaweza tukampa hiyo dhofu. Nikamwambia ndoo yake yenyewe. Shekhe, mtoto mdogo? Nikamwambia ndiyo, hii ni dawa, si kwa ajili ya watu wazima tu. Watu watashangaa, wacha niitoe stika make inaonekana kuongeza nguvu kwa kina baba. Nikamwambia wapi, hata wakiona naye si mbaba huyo. Si kwa ajili ya kuongeza nguvu peke yake, ndugu zanguni. Matatizo ya wababa yako ya aina tatu: kukosa nguvu, alafu zile zawadi haziwatoki kisawasawa. Jambo la pili, maumbile kuwa madogo. Sasa unatumia hiyo, unatumia na hii ya maumbile madogo twawilu. Maumbile madogo labda kusahau ulifanya masturbation, hiyo ndio kesi kubwa. Maumbile madogo sababu ya kuoga sana maji baridi mara kwa mara, hasa mikoa ya baridi. Maumbile madogo kwa sababu ya ngiri au kwa sababu ya kutokufanya hili tendo mara kwa mara. Haya yote yanasababisha mtu maumbile kuwa madogo na kuzama ndani, au mashetani yanasababisha. Hii imechanganywa na vitu vingi, lakini imewekewa na kibiriti upele. Kama majini ndo wamekudhuru, basi iondoke hii hali. Kwa hiyo hii kwa ajili ya nguvu, hii kwa ajili ya kurefusha maumbile, lakini hii ni kwa ajili ya kutaakhar, kumchelewesha safari zake. Matumizi hii hapa bwana, hii ya tawil, inshallah anasubiri kiungo chake kimesimama vizuri, anachukua dawa yake afu anachua hivi asubuhi na jioni. Hii atumie mpaka iishe na hii atumie mpaka iishe. Ama hii hapa ya inzal, hii ya inzal anaweza akachukua hii inzali moja kwa moja au ambayo ishachanganywa, lakini itakiwa ajipake mafuta alafu achukue dawa yake hii, anagusa kidogo tu, anazungusha sehemu anaita jando, na katika ile hedi yake washanifahamu. Hii akipaka leo asipake tena, ila kila baada ya siku tatu. Kwa hiyo kila baada ya siku tatu apake mara tatu kwa siku 9. Inshallah itakuwa imemtibu kabisa lile tatizo la kwenda haraka. Baada ya hapo ataiweka reserve, ataiweka kama hakiba, ataiweka kama hakiba. Sitaki kusema sana, lakini haya, wacha nisitoe tu ushuhuda kwa watu wa karibu, itakuwa ni kuweka wazi, lakini kifupi hizi zote zimetoa ushuhuda mzuri wa hali ya juu, hasa haya matatizo ya kuwahi. Kwa hiyo kwa kifupi sana, baba akipata dawa zake kama hizi moja moja tu, alhamdulillah, amemaliza mchezo. Aibu zinazomkuta zitaondoka tena. Hana tatizo la maumbile yake kwa madogo, hana tatizo la ukosefu tena wa nguvu, hana tatizo tena la kuwahi. Kama zilivyokuwa tatu, na matatizo makubwa matatu ndio yanawasumbua kina baba. Dawa tunazo nyingi sana, lakini za kuanzia ni hizi. Nifunge maneno yangu kwa kusema hivi, leo kina mama sijawaletea dawa hata moja, na wao zipo za kwao, nitazitaja. Lakini niseme kuna dawa zitazuka siku hizi nzuri, na ninafikiri mara ya pili nazisema tena. Hizi dawa hazibadilishi maumbile. Kubadilisha maumbile ni haramu. Laana Allahu ar-rajul yalbas libsata al-mar'a wal mar'a talbasu libsata ar-rajuli. Mtu ni mwanaume akitaka kujifananisha kama mwanamke ni makosa, na mpaka akavaa nguo za kike ama mwanamke akavaa nguo za kiume, hawa wote wanalaaniwa. Wote hawa wanakuwa wamelaaniwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Isipokuwa dawa ambazo tutazitengeza. Mimi ninacho kitabu. Zamani nilikuwa nikiwatibia watu kwa mfumo wa vyakula. Nimempata mtu wa sukari, halafu pia vivyo hivyo nikampata mtu ambaye ana tumbo kubwa. Alikuwa hata akijisafisha anasema hajawahi kujichungulia hata siku moja. Alikuwa akilala usiku anakoroma mpaka utafikiri nyumba itapasuka.
Majasho yanamtoka, anahema kwa shida, amekuwa na unene ambao hakuuhitaji. Kwa sababu gani? Karidhika. Mwenyezi Mungu amempa neema ya senti, basi si kwamba anakula sana. Kinachosababisha watu kufutuka miili ni maridhiko ya nafsi. Hivi vitu vitatu nilivyovisema, ukimwona mtu anavipata kwa usahali, pakulala anapo tena pazuri, sawa, njaa haimsumbui, anapata pesa vizuri, matamanio yake haimsumbui, akiangalia huku ana mke mzuri tena ana wa pili tena ana watatu na watoto wanao, basi nafsi mara nyingine huwa inaridhika. Lakini mimi na wewe siku mbili una deni la shilingi 5,000 tu, tena utaka ukafungwe na deni hilo na unaripotiwa, utanenepa kwa kipi? Una usingizi wa kutosha? Sasa mara nyingine kunenepa si kula sana. Tena unamkuta mashallah maskini anaondoka kweli kweli, lakini mkono wake kama mfupa. Tajiri akigusa kidogo tu hana hata nguvu, lakini mnene. Sababu bwana anasema, shekhe, huu unene nimeuchukia, siutaki kamwe. Basi nikamwekea baadhi ya vitu vya kutumia. Nikamwambia kwanza, mwiko wewe, vitu vya mafuta hata vya wanga usiache, punguza. Chapati embu wacha kabisa. Hata juisi usinywe juisi, kula tunda. Mwezi haukuisha amekuwa mzuri. Anasema kuna sehemu alikuwa akioga akijisafisha hazifiki. Lakini pia kwa njia hiyo hiyo pia nilikuwa watu pia nikiwasomea kitabu, mtu anaondoka na ile michirizi kwa sababu ya unene, vitu kama hivyo. Lakini pia nilikuwa, kwa sababu zamani nilikuwa nikifanyisha mazoezi, mpaka sasa hivi ninavyo vipengele vya mazoezi, mtu mwili wake unakatika tumbo kabisa, alafu anakuwa mzuri. Niko na mazoezi ukiyafanya mpaka ngozi inakuwa laini. Alafu pia kila asubuhi kabla ya mazoezi yako huwa namsagia na brendia juisi ya tangawizi anainywa kwa kukata matumbo, basi wanakuwa wazuri kweli kweli. Sasa hivi sasa nimebuni vile vyakula kuvitengeza kwa sababu ya matatizo kama matatu au manne. Kuna mafuta mazuri kwa sababu nimeona zamani za kale, si unaona hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alinyonya kidogo kwa mama yake, akanyonya kwa Ummu Halima Saadia na Thuwaibatul Aslamia. Lakini tukisoma tarehe, wanawake walikuwa hasa Waarabu wakithamini sana matiti yao. Kwa hiyo mtoto ilikuwa baraka anyonyeshwe siku mbili tatu, afu analipiwa akanyonye au anapewa maziwa ya ng'ombe, kwa sababu anajua hii ndo reception ambayo waume zao wanahitaji, na kweli, na kuna mambo mengi hapo. Kwa hiyo mwanamke akiwa mashallah kifua chake kimesimama ni dili 100%. Yani ni thamani kubwa kabisa. Hasa kuna baadhi ya kabila sizitaji, Mwenyezi Mungu awabarikie, hata wakizaa wanyonyweje, basi vile vifua vyao vinasimama vile vile, vinasimama vile vile kabisa. Na mtu akilazwa kifua wanashangaa tena, umekuwa mzee tena, umekuwa hivi. Lakini bahati kubwa, malasafi shadidi, kuna baadhi ya wanawake, na huu ni mtihani mkubwa, unamkuta ni binti mdogo under 18, mdogo mbichi, lakini kifua hana, utafikiri kisha anyonywa. Kuna bwana mmoja maskini, namsikitikia, simlaumu, alimuoa mke wake kwa gharama, kitoto kidogo. Alisema alishindwa kuendelea na mke wake, anajua ameoa binti mdogo, kamkuta maskini kazeeka, kalala kile kifua chake. Asema sasa shekhe, mimi ndo nilichotakia, nafsi yangu ikawa haimpendi mke wake. Kwa hiyo mimi nilimwacha. Niliumia kidogo kwa sababu na yule binti alijua hilo, naye alisikitika sana. Na yule binti alikuwa hajui kama mambo yana tofauti, wala hajui kwamba kuna thamani yote. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu ni kweli, hata wasema 99% ya wanaume wakikutana na wanawake wanatizama kwanza vifuani. Kwa hiyo kuna baadhi ya miti kama hii mremela ambao nimeweka humu, huu mremela huu, kuna njia tunavyoutengeza, basi mashallah mtu anajisafisha vizuri kile kifua chake. Afu kuna miti mfumo ya matunda ambao ni dawa ambazo zitachanganywa, zitaelezwa anavyokula, basi unakuta yale maumbile yake. Maanake hili ni tatizo. Mtoto mwingine mashallah ananyonya kweli kweli na lazima anyonye, basi unamkuta mtu ziwa moja limerefuka jingine fupi, hana hata mvuto wowote, na ndo ndoa. Unajua mambo ya ndani ya nyumba inatakiwa mtu awe oda kweli kweli.
Kwa sababu ukiingia chumbani unakutana naye, ukija sebuleni unakutana naye, hiyo ndio sebule yako kubwa. Ukienda kulala uko naye. Tena akiwa kwako hana stara. Watu huwa wanapendeza wakiwa ndani ya stara, wakitoa hizo nguo utashangaa. Mtu unamkuta maskini ana matumbo 6, mtu mmoja peke yake, sijui ndo 6 6 6 packs party, sijui packs, wanajua wenyewe. Sasa kwa mwanamke unakuta kapasuka pasuka tena, subhanallah. Kuna wengine uzazi ule hawajauweza, wanajua ni kuzaa tu, lile tumbo halijashughulikiwa ipasavyo, limekunjana kunjana, ukitizama utaki hata kuona mara mbili jinsi unavyojisikia vibaya. Sasa hapa pasipotengezwa hapa, wanaume ambao hawana utulivu wanakwenda nje. Ndio maana mwanamke kitaalamu, pamoja na uzuri wake, kila siku ajifanyie tajdidi ya usafi, kila siku ajirembe, yani marembo kwa ajili ya mwanamke, yani muda wote avutie kila uchao. Unajua sisi hatujajua. Mimi nakuambieni, mwanamke akiolewa, akikutana na gameti ume za mume wake ndo anazidi kuwa mzuri, kwa sababu zile zinavunja vunja, zinalainisha ngozi, alafu hata sauti inavunjika. Ukimchukua mwanamke ambaye ashai kujamiiwa, ukimuita Ashura, utasikia abe baba. Lakini akishaolewa muite tena, au akishafanya ukorofi bila kuolewa muite Ashura, abe, tayari kashaanza kulainika. Kwa hiyo kwa mujibu wa sheria, mwanamke akiolewa anakuwa mzuri zaidi kuliko hata kabla hajaolewa. Macho yake yanakuwa mazuri, sauti yake inakuwa nzuri, kwa sababu anakutana na vitu ambavyo ni tiba. Ambavyo ni tiba. Chunguza mke wako kabla hujamuona baada. Wallahi, yani kila mmoja anavyosema anajua. Mtizame mama fulani katika akili yako. Alipokuwa mtoto mdogo mdogo hapo unamkimbiza umuoe, na sasa hivi kashakuwa mama fulani, hutaki hata kumwacha. Hawi kama vile kazidi kupendeza kunawiri. Na kama hajapendeza basi we kila siku ni we ni mtu wa visa tu, kila siku kumjeruhi tu. Lakini kama mashallah umetuliza akili yako, anakaa katika sura ya neema, basi anabadilika kwa kiasi kikubwa sana. Baada ya kuyasema hayo sasa, kwa hiyo kuna baadhi ya vyakula hatubadilishi maumbile, lakini mtu atakuwa na muonekano mzuri lile bodi lake, na kwa mwanamke ni jambo la muhimu. Yaani mahama kana, na hii haifichiki, mwanamke lazima awe tofauti na mwanaume. Unamkuta mwanaume mzuri kuliko mke wake. Unao mtihani huu. Mpaka mwanaume sasa, ah, Allahu Akbar, mume wangu nao ungekuwa mwanamke inakuwaje? So akimtizama mume wake, ngozi yake softi nzuri, na mwanamke itakiwa zaidi. Japo na sisi wanaume itakiwa tule vyakula vya afya vya kutupendezesha, tuwe wazuri. Lakini mwanamke itakiwa ajulikane, kiungo chake hiki kiko hapa, mpaka wake ni huu, tumbo lake liko hivi mpaka. Sio kwamba kuzaa ndo sababu ya kuharibika. Sio kwa sababu nimezaa tumbo likae hovyo, sio kwa sababu nimezaa eti kifua kikae hovyo, sio kwa sababu nimezaa nikienda mbele sijulikani ndo naenda au narudi. Wewe umekuwa kaa, na yule kaa mara nyingine akienda humjui ndo anakuja au anarudi, na kote kote anatembea kaa, kulia kushoto, magharibi kaskazini. Kwa hiyo baada ya kuyasema haya, insha Allah, hizi dawa ambazo zitakuja mbele yetu kwa ajili ya kina mama ni kwa ajili kwanza ya kuongeza na wao hamu zao, lakini pia jambo la pili vile vile ni kwa ajili ya kutengeneza vizuri miili yao, na ni dawa ambazo zitakuwa zinaleta afya. Hata kama ana mtoto zitakuwa ni afya kwa ajili ya mtoto. Na insha Allah Mwenyezi Mungu akitujalia kheri mbeleni, tunaweza tukafanya kopi vitabu hivi tukaorodhesha pia baadhi ya matunda, kula tunda hili, kula tunda hili, wakati huu na muda huu, afya zetu zitakaa vizuri. Kitu kikitolewa ndani ya hijabu, we mwenyewe unamswalia Mtume kwanza. Hey, lazima. Sasa alhamdulillah niko kwenye neema. Sio unaishishi ovyo, na tumezungukwa na kila neema. Na tumezungukwa na kila neema. Kwenye Uislamu kuna mambo mengi, wallahi alazim. Leo naona tukome hapa, lakini nasema tena tuna haki kuwasimamia wake zetu, uzuri wao, tuwasaidie. Na vitu hivi vitakapoachiwa tu, basi na wao tuwape. Lakini hebu tuanze sisi kwanza. Wewe mwenyewe kwanza baba, hebu chukua hizi.
Tumia kwanza, tena usimwambie, tumia kimya kimya, usikilizie jibu kwake yeye. Maka, leo umekuwaje wewe? Umekuwaje wewe? Baada hapo ndo unaanza kufunguka. Sheikh Othman huyo bwana. Hata nawe vile vile. Ukishaona tu unaambiwa ndo sifa au ongeza mke. Unajua alhamdulillah. Lakini wewe unasema nataka niongeze mke, nitakunyonga wewe, uongeze mke wa nini? Umfanye nini? Mtihani mkubwa hali ya juu. Lakini mashallah, ongeza, ongeza. Na inshallah hivyo hivyo kidogo kidogo, lakini tutaacha wasia mzuri. Nitajitahidi kupitia mimbari hizi kwa sababu nina imani watu wanakaa wanasikiliza, huyu bwana leo atasema nini, ataongea kipi. Lakini mimi nasema kwa sababu ni wakati wa watu na MB zao zinakwenda. Insha Allah, namwomba Allah baadaye niache kitu ambacho kila nyumba ya Muislamu na hata asiokuwa Muislamu awe anakitumia. Siku hizi mimbari zimekuwa hizi online sasa, yani kwamba bwana huyu bwana alitaja kitabu fulani au alitaja vyakula fulani. Kwa hiyo mimi naona kila ninavyovitumia nashukuru. Kwanza nakushukuruni na nyinyi kwa sababu mnanishukuru. Napata simu nyingi sana, bwana nimejaribu swala ya Mtume nimefanikiwa sana, bwana nimefanya kitu fulani siamini macho yangu, bwana hata jana kidogo nilie, nilikuwa na bwana mmoja nilitoa klipu moja naye ya kensa, nilimfanyia matibabu ya kensa, Mwenyezi Mungu akamfanyia wepesi, na nyuma yake aliniletea watu wengi sana maradhi hayo, alhamdulillah nikawasaidia. Sasa jana alinifika yule bwana, nikawa nimekaa naye ana furaha kweli kweli, na akaniletea gharama, akaniambia haya madawa yote ni mtu wa Mombasa, nimeambia unipe niwapelekee. Nikamwambia na hizi dawa zote ni nzuri kuliko hata ile uliochukua wewe. Kweli watapona kama? Ambia kabisa. Hata hatujamaliza nikapigiwa simu kutoka nchi ya Oman. Hiyo nchi ya Omani, huyo alionipigia nafikiri akiipata video hii atakumbuka. Naongea naye anaanza kubisha. We si Sheikh Othman? Nikamwambia ni mie. Sheikh sauti yake naijua, ni mie. Ni mimi mwenyewe. Anaambie. Alhamdulillah Sheikh, natamani niruke. Mgonjwa wangu alikuwa na maradhi ya miaka 10, sijui nini, sijui alikuwa na maradhi mengi, maradhi mengi kabisa huyu mama ya kumuondosha. Kapona kabisa, natamani nipate hizo video zako nitoe ushuhuda. Nikamwambia mama, tungewachia watu wa kutoa ushuhuda pangekuwa hapatoshi. Wanasema Waarabu, yuqasaru almar'u baina sagharaini al-lisan wal-qalb. Kipimo cha mtu kujua hili jambo la kweli, ule ulimi tu unavyosema unamuelewa. Hii dawa imefafanuliwa vizuri, basi ule ulimi wenyewe unahukumu. Kama kuna uongo ndani yake, ulimi unahukumu. Kwa hiyo hizi hatuzielezei sana, si tushatengeza. Kwa mfano kama jana ili nafanya la mwisho sasa, manake jana nilikaa mwenyewe ofisini, nimekaa na yule bwana yule wa Mombasa. Sasa nilivyokaa naye, namtaja jina kwa sababu ashakuwa rafiki yangu, Nasri. Basi kila saa mtu anakuja pale ofisini kwangu, shekhe, ile dawa yetu. Mpaka nimezoea sasa. Mtu akija hata hajaongea dhoofu jinsi ile ina combine yote. Unajua mtu hizi ananunua kama utafikiri ananunua bange hivi. Maana mtu mimi namtaka shekhe mwenyewe. Basi nikishajua naambia tu kijana mpe dhoofu. Ndio hii bwana, ndio hii, asante asante sana. Wewe sema tu ni maradhi. Ni maradhi, ni vizuri kuyaficha. Basi hii dawa nilivyokuwa nimekaa naye pale jana, kila akija mtu nampa, kila anavyokuja mtu nampa, kila tukiongea yule bwana akaniuliza, shekhe, hiyo dawa gani mbona inachukuliwa sana hiyo? Nikamwambia hii ni dhofu jinsia bwana, we uko wapi hujaiona hii? Akaniambia inatibu nini? Kensa. Yeye tayari mashallah ashaathirika na kensa. Nikamwambia kuna zaidi ya kensa shekhe, mbona kensa ugonjwa wa kitoto? Kuna ugonjwa wa baba na mama. Kuna mti tumeupanda matunda machungwa yaliki, unajua mti huo? Hata fadhali bwana, nipe na mimi hizo niende nazo. Nikamwambia haya, chukua hizi na ataona faida. Alikuja rafiki yangu jana Sheikh Saimu, nikamwambia leo mashallah nimekaa hapa, inshallah hizi dawa watu, kwa sababu mtu akichukua moja Basi anawaleta wenzie 10. Maana unamkuta mtu, shekhe, mimi nipe nikakuletee, afu unanipa cha juu kidogo. Wanajua wenyewe wanachokifanya. Sasa jana nikamwambia Sheikh Saimu, kuna kitu kimoja, hizi darasa kama hapa tuna rekodi, kuna mambo mengine bwana wala si ya vijana. Hizi dawa hizi mashallah zatengenezwa, wanatengeneza vijana, nimewaelekeza, sifa nazisikia. Sasa juzi nikaamua tu, kuna kitu nilikiona, nikaamua kutabaruku kila dawa chini ya jicho langu. Mimi natoa maelekezo, hii punguza, hii weka. Nikaanza na hii dhofu bwana. Nilivyoanza nayo, wallahi wabillahi watallahi, nirudie tena, wallahi wabillahi watallahi, na hii ni aibu yangu hii. Sasa ile dawa nikatengeneza, nikatuma maziwa ya ngamia ya uhalisia, wallahi. Nilivyotuma yale maziwa, nikaambia changanya. Ah, shekhe, hizi bwana ukichanganya maziwa yana gesi inapasuka chupa. Nikaambia changanya, mnajua mnachanganya kiasi gani? Au sijui naekaga lita 5, sijui na asali ngapi, mnajua? Nikamwambia kumbe mlikuwa mnafanya kidogo makosa ya. Sasa nipeni nichanganye mwenyewe. Nikaweka maziwa formula ile, kama ni dumu ya lita 20 inahitajika tangawizi kiasi gani? Nikapima vile vipimo kama nilivyosomeshwa mwenyewe. Nikaiweka ile dawa. Nilivyoiweka ile dawa nikakoroga. Sasa baada ya kukoroga nikalamba ule mwiko. Wallahi nikalamba ule mwiko. Ilikuwa saa ngapi? Ilikuwa saa 1 asubuhi. Nikaulamba ule mwiko. Nikaulamba ule mwiko. Sema imekolea. Nimelamba kutesti. Basi hata sikujua kama nililamba. Ilipofika saa 4 niko ofisini, naona sijielewi elewi. Nikasema salala, na mimi ibilisi ananichezea nini? Sijielewi elewi wallahi. Nikamwambia hebu niletee tasbihi hapa. Wallahi lazim. Nikaanza kufanya adhkari, Allahumma salli. Nikifanya adhkari naona inazidi. Nikapiga raka 2 au nini? Wallahi. Nikasema maanake shetani ana tabia, waweza ukashikwa na matamanio, shetani mwana haramu. Yaani wewe wafunga swala, Allahu akbar, turubai nayo imesimama katikati ya swala. Nikasema haiwezekani. Subhanallah. Nikasema kuna nini? Lilinishughulisha lile jambo. Sababu tabia hiyo si niko kazini yake, kila kitu kina time yake. Nikavuta hisia. Kwani kuna nini? Nsijue tena. Nikakuta kile kikombe kimekaa pahala, kwa sababu ni tiba ya mambo mengi, nikalamba tena. Ilipofika dhuhuri habari yake nzito. Mbona darasa nilishindwa kuitoa? Ngambia inshallah tarekodi kesho. Jazakumullahu khaira. Alivyokuja Sheikh Saimu nilimhadisia. Baada ya hapo nikasema kuanzia leo natengeneza mwenyewe. Kuanzia leo natengeneza mwenyewe. Basi nikaona faida zake. Nikasema au ngamia huyo ana afya sana wa leo. Nimekaa naye hapo namsifia hizi habari Sheikh Saimu. Akaingia mama mmoja, hatumtuhumu kwa ukweli wake, akasema Sheikh, tunashukuru yule nilompelekea dawa ya vidonda vya tumbo, mashallah amepona na furaha. Basi mimi nikisikia hivyo nasikia raha kweli kweli. Najua mtu hajadhulumika kapona. Kweli hii dawa imenitetea kweli kweli, alhamdulillah. Na hii ndo amali yangu ya kuondokea nayo kaburini. Lakini kasema mpe na dawa ya moyo. Nikampa mama. Sasa akasubiri aondoke kwanza. Anaondoka na mambo mengine, asante, ile dawa nilomnunulia mme wangu ile nzuri ishamalizika. Nikamwambia mambo yamekuwa alhamdulillah mazuri kabisa. Nikasema yes. Nikamwambia Saimu, unasikia? Ambia nini? Anashukuru nini? Nikamwambia dhofu hiyo. Maana kuna baba wengine anaumwa hataki kujitibia. Lengo lake nishatumia dawa nyingi sana, anaona aibu. Kwa hiyo mwanamke anachukua jukumu, anakuja kununua mwenyewe. Kwa hiyo jana pia mama akatupa taarifa kwamba mpaka namchokoza Sheikh Saimu. Nikamwambia Sheikh Saimu, hii bwana kila nikirekodi wewe unabebaga, lakini hujapata nilokupa mie, acha nikuwekee kidogo, baadaye nitamuuliza kama kailamba ile.
Inshallah, karibuni sana katika hizi dawa zetu hizi hapa, insha Allahu kheri mtazipata. Namba zetu zitapitishwa kwenye mitandao, naweza nikakutajia namba moja tu au mbili au tatu. Andika +255 652 891126. Andika tena +255 764 18 50 48. Andika tena +255 786 05 59 60. Andika tena +255 784 12 28 58. Inshallah, kwa ufupi hizo zitosheleze. Barakallahu fikum, karibuni. Tunapatikana popote pale na tunaweza tukakutumia makombora haya, nusuru ndoa yako, kijana wa Kiislamu, mzee wa Kiislamu, karibuni. Hata una miaka 70, inshallah dawa itakusaidia bifadlillah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun.